Ndoto mbili ambazo ni ishara ya onyo ama tahadhari kwenye maisha yako. Niliwahi kusema mara nyingi kwamba ndoto ni kati ya njia ama ni moja ya njia ambayo mwanadamu mara nyingi huwa anapokea ujumbe kutoka kwenye ulimwengu wa roho ama kutoka kwa mtu kuja kwa mtu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana uwezo wa kumuotesha mtu kitu kwa ajili ya kumpelekea ama kumfikishia ujumbe. Leo tutazungumzia ndoto ambazo zinaweza zikawa zinatoka moja kwa moja kutoka kwa muumba wako kuja kwako ama kutoka kwa roho yako kuja kwako. Kama wewe ni mgeni kwenye hii page, naitwa Jamaa 17, ni mwalimu wa mambo ya kiroho ama spiritual guide. Nisaidie kusubscribe na kufollow, nisaidie kulike na kushare, pia usisahau kucomment na kuuliza chochote. Ndoto ya kwanza ambayo ni onyo ama tahadhari kwako ni kuota upo shule. Kama unaota upo shule, inaweza ikawa ni shule ya msingi ama sekondari, lakini unaota upo shule, aidha unafanya mitihani ama uko darasani unasoma. Watu wengi sana wanaota hizi ndoto wapo shuleni ama madarasani wanafanya mitihani, lakini hawaelewi nini maana halisi ya hii ndoto ama hii ndoto inakuonya na nini. Sasa kama mara kwa mara unaota hii ndoto, hii ndoto inamaanisha ya kwamba unakaribia kurudishwa nyuma ama kuna kurudishwa nyuma aidha kwenye karia yako, nikimaanisha biashara, kazi ama chochote ambacho kinakuletea maendeleo kwenye maisha yako kinarudishwa nyuma ama kinakaribia kurudishwa nyuma, ama unacheleweshwa. Inaweza ikawa unacheleweshwa kwenye biashara zako, unacheleweshwa kwenye deals fulani, unasubiria kitu fulani kwa muda mrefu, unasubiria deal fulani, unasubiria mkataba fulani ambao utakuletea maendeleo kwenye maisha yako, lakini unacheleweshwa, vitu haviendi vile inavyotakiwa, ama mikataba haisainiwi wakati husika. Kuna dalili za kucheleweshwa cheleweshwa. Chukua tahadhari, kuwa makini na saiko yako. Chukua tahadhari, kuwa makini na unaofanya nao hizo kazi ama hizo biashara, ama wanaweza wakawa wasiwe watu ambao unafanya nao hizo kazi na biashara. Kuna mtu yupo upande wa pili hataki kuona maendeleo yako ama anakuchelewesha usifikie sehemu husika kwa wakati husika. Lakini upande wa pili wa hii ndoto, ikitokea unaota upo shuleni, upo kwenye chumba cha mtihani, unafanya mtihani na ukamaliza huo mtihani na ukawa unajisikia kwenye nafsi yako ama ndani ya moyo wako uko na amani, nikimaanisha ya kwamba unahisi mtihani umeufanya vizuri, hiyo ndoto ina maana nzuri. Ina maana ya kwamba pamoja na kwamba kuna watu wanakurudisha nyuma ama wanakupitisha kwenye mitihani fulani fulani ama changamoto fulani fulani kwenda kwenye maendeleo yako, pamoja na hizo changamoto bado utafaulu hiyo mitihani, bado utaivuka hiyo mitihani na hizo changamoto. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii hapa, usiumie sana moyo ama usijiulize maswali mengi. Tambua ya kwamba unatakiwa tu kuongeza bidii, unatakiwa kuongeza umakini kwenye biashara zako, kwenye kazi zako na maisha yako kwa ujumla, kwa sababu utavuka huo mtihani ama utavuka hizo changamoto bila shida yoyote. Lakini kama mara nyingi unaota unafanya mtihani na haumalizi huo mtihani, nikimaanisha ya kwamba unakurupuka kutoka kwenye ile njozi ama hiyo ndoto na haujamaliza ule mtihani uliokuwa unaufanya, hiyo ndoto haina maana nzuri. Ina maana ya kwamba pamoja na kwamba unarudishwa nyuma, pamoja na kwamba kuna changamoto zipo kwenye maisha yako, bado haujapata ufumbuzi wa hizo changamoto, ama hizo changamoto zinakushinda, zipo mbioni kukushinda. Hilo tatizo ama hizo amkurudishwa nyuma ama hayo mamipaka ambayo umewekewa na yoyote ambaye amekuwekea ama wewe mwenyewe, bado hiyo mipaka itakuzuia, bado hiyo mipaka itakushinda. Kwa hiyo ukiamka, jitahidi kufikiria mara mbili. Ukiamka, jitahidi kuongea maneno positive, jitahidi kujitia moyo na kuangalia ni namna gani utazishinda hizo changamoto ama namna gani utaweza kuvuka huo mtihani kwa namna moja ama nyingine. Ndoto ya pili ambayo ni onyo ama tahadhari kwenye maisha yako ni kuota unakula na kunywa ama unalishwa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna siri kubwa sana na nguvu kubwa sana, kwa sababu huko kwenye ulimwengu wa roho ndiko kwenye tumbo la uzazi wa maisha yetu ya physically ama maisha ya kimwili, nikimaanisha ya kwamba chochote kile kabla hakijatokea kwenye ulimwengu wa mwili kinaanza kutokea kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anakuwinda, anataka kukuletea matatizo kwenye maisha yako, anataka kukuletea magonjwa, anataka kukuattack ama kukushambulia, anaweza akaanza kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo maana watu wengi sana wanaofahamu elimu ya kiroho, elimu ya giza ya kiroho, mara nyingi sana hawahangaiki kwenda kumsumbua mtu kwenye ulimwengu wa mwili. Hawana muda ama hawahangaiki kwenda kumpiga mtu kwenye ulimwengu wa mwili. Wana deal na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Sasa asilimia kubwa ya vitu vinavyofanyika unapolishwa ni either unagaiwa ugonjwa, unagaiwa magonjwa, unagaiwa matatizo, mikosi, nuksi, ama unachafuliwa nyota yako na mwili wako. Asilimia kubwa ya watu wanaopata experience ya kuota wanakula na kunywa, mara nyingi wanasimulia ya kwamba wanakuaga na watu wanaowapenda na kuwaamini sana. Sasa kwa nini ambaye anaota anakula anakuaga na watu anaowapenda? Nikimaanisha anaweza akawa mpenzi wako, anaweza akawa rafiki yako sana, anaweza akawa ndugu yako ama mzazi wako. Kwa nini wanaoota wanakula wanaotaga wakiwa na hao watu karibu? Mara nyingi anayekuletea hiyo ndoto ama anayekuja kwenye hiyo ndoto kukupa chakula ama kukupa kinywaji ambacho wewe unakipenda sana, ni kwa sababu anakuja kwa sura ya unayemwamini ili upokee kile anachokupa ukinywe ama ule. Anajua ya kwamba akija yeye ambaye haumfahamu, hautakubali kupokea hicho chakula ama kunywa hicho anachokuletea unywe. Sasa anakuja na sura ya mzazi wako, sura ya mpenzi wako, sura ya rafiki yako sana ambaye unamwamini ili upokee hicho kitu ule ama unywe. Sasa usije ukakubali kunywa ama kupokea kitu na kula ukiwa kwenye ndoto. Hiyo sio kitu salama ama hiyo sio kitu kizuri kufanya. Pamoja ya kwamba elimu hii ya kiroho ipo kwa watu wachache sana, bado watu hao wachache kuna baadhi wanaitumia vibaya ama wanaitumia kwa namna negative, aidha kulipiza visasi ama kufanya ubaya kwa wengine. Moja ya njia ambayo wanaitumia ni kulisha watu vitu kwenye ndoto. Ukikubali kula, tambua ya kwamba ni either unakula mikosi, unakula laana, unakula matatizo ama unakula magonjwa. Kwa hiyo avoid, kataa kabisa kula chochote ama kunywa chochote kwenye ulimwengu wa roho, nikimaanisha kwenye ndoto zako. Jiepushe na matatizo, jiepushe na vitu ambavyo si lazima wewe kuvipokea. Kataa chochote ambacho utagaiwa kwenye ulimwengu wa roho ama kwenye ndoto, hata atakayekupa awe ni mzazi wako ama rafiki yako unayemwamini. Usipokee hicho kitu na kukila ama kunywa. Kwenye hili swala naomba uchukulie tahadhari na uwe makini sana, kwa sababu atakayekuletea hicho chakula ama hicho kinywaji, tambua ya kwamba alishafanya upelelezi, alishafanya uchunguzi, anajua kinywaji unachokipenda sana, anajua chakula unachokipenda sana. Hivyo atalenga pale pale unapopapenda ili usije ukakataa hicho atakachokileta kwako ukile ama ukinywe. Na kwa kutilia mkazo ili usije ukakataa kabisa atakachokileta, ataleta na sura ya mtu unayemfahamu na kumwamini. Hivyo kuwa makini kwenye ndoto zako, kuwa makini sana kupokea vitu na kula ama kunywa. Sasa ikitokea umeshindwa kujizuia na umepokea na kunywa kile ambacho uligaiwa kwenye ndoto zako, ama ulipokea na kula kile ambacho uligaiwa kwenye ndoto zako, tafadhali chukua hatua ya haraka sana pale unapoamka, ufanye richo ya kujitengamanisha na chochote ambacho uligaiwa kula ama uligaiwa kunywa. Jitengamanishe na hizo laana ambazo utakuwa umeachiwa kwenye hiyo ndoto, magonjwa, mikosi na nuksi ambazo utakuwa umepewa kwenye hiyo ndoto. Jitengamanishe navyo kwa kufanya richo. Dawa ni zile ambazo nilikuwa nazielekeza hapa siku zote. Kama hauzifahamu ni DM nikupe maelekezo. Lakini pia unaweza ukachukua namba yangu na kunitext moja kwa moja WhatsApp. Na kwa wale wanaotamani kujiunga kwenye mafunzo ya kiroho na kufahamu mambo mengi zaidi, ni text WhatsApp nikupe maelekezo. Nawapenda sana.
Peace.